Wakanipa majibu sasa rasmi kwamba nina saratani, na saratani ya utumbo mkubwa na saratani ya kwenye ini, yani mpaka imefika kwenye ini. Kwa ujumla daktari alinikatisha tamaa ya maisha, yani naisha, yani nakata kabisa pumzi yani. Kwa hiyo ni kupumua nibonyeze hapa, nabonyeza hapa kupata mawasiliano ya pumzi yani. Kwa sababu walivolichana ili tumbo tu, kulichana tu yani kulichana tu ule utumbo uvimbe ukapata kama njia ya kufanya nini? Ya kutoka hivi. Kwa ukawa umetoka utumbo kama ngumi. Kwa jina naitwa Frank David Mwambigija, natokea mkoa wa Mbeya, wilaya ya Tukuyu mjini. Nimesoma shule ya msingi, nimemaliza darasa la 7, shule ya msingi inaitwa Lengo. Baada ya kumaliza darasa la 7 nikaenda kusoma shule ya Itundu Secondary School, nikamaliza form 4. Baada ya hapo nikaingia kwenye mihangaiko baada ya kumaliza form 4. Kiwandani nilifanya kazi miaka 4. Baada ya kutoka hapo nikaja hapa Dodoma 2007. 2007 nilikuja hapa na ndugu yangu, kuna kampuni moja ilikuwa inaitwa Konoike, ilikuwa inajenga barabara hii ya Singida Road. Nikaingia hapo kufanya hapo kazi. Nikafanya kazi kama miaka 3 hivi. Baada hapo nikaachana nayo na ile kazi, kutokana na ile kazi, ugumu wa kazi na kutokana na malipo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kunitoa hapo alinipeleka kwenye furniture. 2008 nikaenda kupambana kwa Dar es Salaam, nikafanya shughuli zangu, nikajua ndani ya mwaka mmoja. Baada ya kujua mwaka mmoja nikarudi Dodoma, nikakutana na mabosi wengine hapa na vijana wengine wanaojua kufanya kazi ya furniture, na mimi nikaingia hapo kwenye kujiunga kwenye magrupu yao. Baada tumefanya kazi 2010, 2009 na 10, 2011 nikaamua kujiajiri mimi kama mimi. Baada ya kutoka hapo nikajiajiri 2012 nikaendelea kupambana, 2013 nikapambana, 2014 nikapambana, 2015. Baada hapo nikapata eneo ambalo la kupanga, ndo ambalo nimepanga nikatengeneza ofisi yangu pale. Ni shughuli ambayo nilikuwa naifanya ni furniture. Mimi ni fundi furniture, ni kama kiwanda kadogo hapo maeneo ya Mkungu, kanisa la Roma.
Maeneo wapi?
Baada hapo 2015, 16, 2016 kidogo kuna hali ilikuwa inabadilika badilika kidogo. Mara kwanza nilipata ajali ambayo ni eneo hili hapa kwenye pua hapa nilipasuka hapa. Kwenye hiyo ajali bwana, maana nilipata ilikuwa ni usiku. Na sisi kipindi hicho sasa kijana ulikuwa bana ukutana na makundi na nini, lazima kuna vitu wanasema bana karibu nini unakunywa, lakini sio kivile sana. Baada hapo nilipopona nikaamua kuachana baadhi ya vitu vingine, nikaendelea na maisha yangu. 2018, 2018 nikaendelea kupambana na maisha. 2019 ndipo nilienda kuoa sasa 2019. Nikaenda kutoa mali na japo sijafunga ndoa mpaka sasa. Maana tulipanga kufunga ndoa ilikuwa 2020, 2020. Kwa sababu tulikuwa ni mwezi wa 7 nilivyoenda kutoa mali.
Na ni hapa hapa Dodoma au
Kwa hiyo niliolea Singida. Baada hapo nilivyoenda kuoa,
Na huyu mtu ambaye ulienda kuoa, yani mlikutana wapi? Mlikutana wapi mpaka mkaenda nyumba yake?
huyu mke wangu mimi tulikutana naye Mbeya. Alikuwa anasoma chuo cha kilimo Mbeya. Ndio baada ya, kwa sababu nilikutana naye 2013. Kwa mahusiano yetu 2013 mpaka 2019. Baada hapo nikaona sasa sina haja ya kusema kwamba nini, ngoja nikatoe Twende tukapose kule tukatoe mali. Nikiwa na ndugu yangu hapa ni mshenga wangu mimi. Ehehe. Baada ya hapo nilivyoa 2019, ndipo nilianza sasa kusikia maumivu. Wakasema basi tutakupa dawa utazitumia ndani ya mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja unatakiwa urudi tena. Wanasema kuna nani wanachukua kwenye magoti humu, ute wa kwenye magoti kwa ajili ya kwenda kupima ujue tatizo ni nini, kwa nini damu inafanya nini inaisha.
Kama sample.
Sasa baada hapo nilivyorudi sasa mwezi, nilikaa kule kama mwezi wa tatu, wa nne, wa tano. Wa tano ule nikawa nimerudi nyumbani. Wa tano nimekaa pale nyumbani, hali ikawa inazidi kubadilika. Hizi nywele hizi zikawa zinafanya nini, zinabadilika kabisa. Yaani zina mvi, yaani ukishika hivi ukifanya hivi zinatoka zenyewe, yani zinanyonyoka zenyewe. Au hizi ndevu unakuta kama mtu ameweka piko, sijui mstache wanasemaga piko, hizi zinabadilika rangi kabisa. Sasa kuna kakangu akaniambia, "Ah, bana wewe unatakiwa uje huku. Kwa hali hii." Nikamwambia mimi kaka, mimi naumwa. Kesho na kesho kutwa mnaweza mkani, mimi hapa sina uwezo wala nini saizi. Ikabidi sasa nitoke hapo niende Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam pale nilikaa kama wiki moja, kwa sababu mi hali hii nikiishiwa damu ilikuwa inaniletea pumzi. Yaani naisha, yaani nakata kabisa pumzi yani. Kwa hiyo ni kupumua nibonyeze hapa, nabonyeza hapa kupata mawasiliano ya pumzi yani, ili nipumue. Kwa baadaye unakuta nafanya hali inakuja inaisha. Baada hapo kakangu kuja kuniona, nilipofika pale nikaa kama wiki moja, hali ikanitokea tena ile ya pumzi. Kwa hiyo wakanikimbiza hospitali. Kunikimbiza hospitali, wakanikimbiza hospitali ya Mwananyamala. Kwa hiyo Mwananyamala bana, mimi sikupata huduma. Kwa sababu kila wakiangalia hivi sikupata huduma kabisa pale. Mpaka asubuhi, yani ilikuwa saa 6 mpaka tukakasirika, sikupata, wakaniweka akamwambia, huyu mtu vipi bwana, wewe ngoja kwanza, wakana waendelee. Sikupata huduma kabisa, naongea tu ukweli. Baada ya ndugu zangu wakanichukua tukarudi nyumbani. Hali ikawa nikamwambia imeshaisha, nikarudi. Baada ya kurudi nilikaa kama almost kama siku 4. Nikazidiwa tena usiku kama saa 7. Ikabidi wanikimbize Mnazi Mmoja. Kunikimbiza Mnazi Mmoja, nikapewa pale dripu na baadhi ya dawa, kasindano wakanichoma mpaka asubuhi pale wakaniambia, wakaniandikia rufaa ya kwenda Amana. Wakasema sisi hatuna vipimo hapa, hospitali kubwa ni Amana ndio ya mkoa. Ikabidi tuende Amana. Kufika Amana nikafanyiwa vipimo tena. Wakaniambia sisi bwana hatuoni kitu chochote hapa. Sasa hapo nenda, kwa sababu damu tumeona iko chini na una sita. Kwa hiyo chukua hizi dawa nini, endelea kafanye, kaendelee kunywa. Kwa hiyo nikapewa zile dozi. Baada ya kwenda kule kunywa nilikaa siku 3 tu. Nikazidiwa tena. Sasa siku hiyo ndio nilizidiwa kabisa, nikasema hapo nilikuwa naondoka kabisa. Kwa hiyo nikampigia kakangu alipo kazini, nikamwambia kaka, ukichelewa tu utanikuta mimi sipo, kwa sababu hali ni mbaya sana. Ikabidi atoke kazini aje pale mida kama saa 8 hivi. Akanipokea akasema sasa twende wapi? Twende Muhimbili, twende wapi? Akamwambia bana, hapa lazima kama tuli na faili kwa Amana, Amana watatransfer kwenda Muhimbili. Ikabidi twende pale Amana. Nilifika pale Amana kama saa 10. Kufika pale Amana wakabidi niingie kwenye vipimo tena. Wakafanya vipimo, wakafanya vipimo, wakasema sasa mbona tuoni? Ikabidi mimi niko wameniweka kwenye, nikarudi kwenye kitanda nikawa nimekaa pale. Lakini hapa nashika tumboni hapa. Yaani panauma vibaya mno, nalia kama mtoto vile. Sasa madokta wanakuja sasa kama huyu analia namna hii tumboni na tuoni tatizo ni nini? Wakasema huu utumbo utakuwa umefanyeje? Umetoboka. Sasa wakakaa wakajadiliana wenyewe kama madokta. Wakasema bana, huyu hapa sasa sijui tumtransfer kwenda Muhimbili au ni kuna dokta mmoja akasema hapana. Huyu kama ni utumbo utakuwa umetoboka kwa sababu anashika tumbo hapa, basi utumbo nini utakuwa umefanya nini? Umetoboka. Kwa mimi wakaingia kwa njia ya kusema kwamba utumbo umefanya, tuenda kuangalia utumbo umetoboka. Lakini matokeo pale wakanipa karatasi ile ya kusaini mida ya saa 1 hivi.
Kwa hiyo nimekaa pale wakanipiga drip za pale na dawa, nikawa nimetumia tumia. Ilipofika saa 3 kasoro nikabidi nikaa naingia theater pale. Lakini mimi wameniambia sasa, karatasi yangu ile fomu ile imeambia kwamba tuenda kuna nini utumbo kuangalia utumbo umetoboka na kuziba. Kilichotokea kule sasa ndani, mimi nadhani kama hivi taa zinavyoonekana hivi tu basi. Niambia tu utakupigia makofi, utakuita jina lako basi. Lakini kutoka hapo kilichoendelea sikujua kitu gani kimeendelea. Ni walivyonichoma zile sindano wakanifanyia operation. Kilichotokea kwamba baadaye daktari ananiambia bwana, tulichokipata ndugu zangu wanasema bwana, walichoonyeshwa ni uvimbe, kwa sababu walivolichana ili tumbo tu, kulichana tu, yani kulichana tu ule utumbo uvimbe ukapata kama njia ya kufanya nini, ya kutoka hivi. Kwa ukawa umetoka utumbo kama ngumi, yani uvimbe ule. Sasa baada hapo ndugu zangu wakasema bwana, uvimbe nani, daktari akaniambia uvimbe umetoka kama ngumi, tulichokifanya sisi tumekata ile sample kidogo. Sio kwamba tumeamua kufanya nini kupunguza. Tumbidi tupeleke wapi? Muhimbili. Tuangalie tatizo ni nini. Kama ni uvimbe tujue tunafanyaje. Kwa walivyopeleka Muhimbili kule wakapata majibu baada ya mimi kushona, kwa sababu siku waliingia na damu chupa mbili, mimi nilitumia sita kwa sababu damu ilimwagika sana. Kwa maelezo ya madokta. Ilimwagika sana, na vile vile niliingia saa 3, nilitoka saa 10 alfajiri. Operation ilikuwa sio mdogo, ulikuwa ni mkubwa, ni saa 10 alfajiri ndo natoka. Baada ya kutoka hapo mimi niko udini, kuja kuzinduka mimi nimekuja kuzinduka saa 6. Ndio ile kupata nini? Fahamu saa 6. Bado madokta ndo wanakuja wananipa pole nini. Sasa kuangalia kama utumbo umechanwa hivi na nini mimi sijui. Mimi sijui. Baadaye wiki moja wakaniambia kwamba baada ya wiki moja wakasema, baada ya wiki moja majibu yakawa yamefanya nini? Yametoka kwamba mimi nina saratani. Nikamwambia saratani ya nini? Wakaniambia saratani ya utumbo. Baada hapo waliponiambia saratani ya utumbo, kabla ya siku zile nimetoka niko hospitali pale ndani. Hapa najua nimefanyia operation kwa sababu nikishika hivi naona zile nyuzi. Lakini hapa pembeni sasa hapa. Baada ya hapo nilikuwa sijagundua kama nimewekewa nani, kuna nani hapa waliniwekea, kuna kichupa fulani waliniwekea hapa baada ya kuweka hii mifuko. Nikasema hiki cha nini? Madokta akasema hicho si nani, hicho ni kwa ajili ya haja, kwa sababu nilikuwa natumia ile na ule mpira wa mkojo. Kwa ajili ya nini ya haja. Sasa hapo kidogo kwa binadamu ambao hujakutana nao vitu kama hivyo, kidogo akili lazima ibadilike kidogo, mawazo yanakuja mengi sana. Lakini sikushangaa sana kwa sababu nilimuona, kwa sababu jirani yangu pale nilikuwa sijagundua, kwa sababu mke wake alikuwa akija, ndugu zake wanafunika na ile nani pazia, afu wanamsafisha. Wanasema ngoja tumsafishe. Sasa nilikuwa sijajua kwamba ana nini. Baadaye kuja kugundua, baada ya kuja kusema sasa nendeni mkanunue mifuko. Kwenda kununua mifuko sasa, na sisi hatujui mifuko, ikabidi sasa naambia mifuko inauzwa sehemu fulani na mifuko ni gharama kidogo. Maana mfuko wa kwanza mimi nilinunua shilingi 28,000.
Na inatumika kwa muda gani?
Huu mfuko mimi niliambiwa ndani ya siku 4. Yaani siku 4 niwe naubadilisha.
Unabadilisha. Unauzwa shilingi ngapi?
Huu hapa kwa kipindi hicho wakati hatujui sasa sehemu zile za kwenda kununua, ina maana tulikuwa tunanunua 28,000, 25,000 mfuko mmoja. Na unatumia ndani ya siku 4. Ipo mifuko iko tofauti tofauti, ipo ya siku moja, ukijaa tu unatakiwa utoe ufanyeje, utupe. Sasa kwa bahati nzuri madokta pale walikuwa wananiambia bana, unatakiwa upate mfuko ambao mzuri ambao una uwezo ukakaa nao siku 4. Yaani unasafisha tu na maji ya moto, una nani unakaa nao siku 4, lakini ya siku moja hii ngozi itakuja kuwa nafanya nini? Gundi ile itakuwa na shika ngozi afu inabanduka. Watu wengi sana wanalalamika kwa ajili ya hiyo. Nikasema tutajitahidi sana kwa hilo. Kwa nilivyomuona jirani yangu pale ikawa yule mzee nilivyomuona tu nikasema haina shida. Kama mzee amewekewa na mimi nimewekewa, haina tatizo. Baadaye sasa mimi baada ya kwenda tukaenda sasa siku ya kuja kwenda kumuona dokta, alivyokuja pale sasa Kuja kunisafisha kidonda hiki, kwa sababu hiki kidonda nilisafishwa, walikuwa wananifanyia kunisafisha ile. Kila baada ya siku 3 wananisafisha. Sasa kuna siku wale siku 3 ile kilikuwa kimeshaweka usaha, ikabidi kifumuliwe tena. Kwa hiyo siku zikawa zinazidi kukaa pale. Kwa hiyo nilikaa mwezi mmoja ya hospitali na siku 7 mpaka kidonda kikawa kimekauka. Baada hapo, kwa sababu huku nilikuwa tumeshazoea kusafishwa, basi na mimi nikawa nafanywa hivyo kusafisha. Sasa mimi nikawa najua kitu cha kawaida tu, labda kwa muda mchache. Baadaye dokta nikaja kumuuliza, hii hapa sasa mimi naruhusiwa inakuwaje? Wakaniambia hii hapa kwa saizi hapa nimefikisha kemo ya 5 ambao natakiwa niende tarehe 29
Mwezi huu.
mwezi huu ambao naenda kuchukua kemo ya 6. Na gharama ya kemo ni kidogo, ni kubwa kidogo kwa sisi ambao hatuna. Kwa mfano mimi hapa natumia 575,000 hiyo kemo, ambapo sasa ndo napewa hiyo dawa pamoja na, kwa sababu mimi kuna wengine wanapewa kemo kama kemo, lakini mimi napewa na vidonge. Kwa hiyo nikimaliza ile kemo lazima nitumie vidonge. Sasa vidonge vina asili moja kwamba unaweza ukatumia vidonge unavyomaliza tu ile temu vinakuchenchia yani. Yaani vinaanza kuleta mabadiliko. Unaweza ukashangaa mwanzoni ukanywa ukatumia, mwanzoni vilikuwa vinaniletea homa nini, yani hauli chakula ufanye nini, hata maji tu. Naweza nikwambia mpaka hivi saizi yani chupa toka nimeanza kunywa asubuhi kwamba maji hayafanya nini? Hayapiti, kwa sababu nina siku 2 nimetoka kumaliza ile dawa ya kemo. Yaani maji yani hayashuki, kwa hiyo najilazimisha kunywa, niwe natembea na kunywa kidogo kidogo yani. Baada hapo yani inakuletea action fulani ya tumboni yani unaweza ukashangaa. Kwa mfano kama saizi hapa nilipo naalisha. Yani unakuta nilikuwa sialisha lakini nakuta naalisha kwa sababu tayari daktari anakuambia hivi vitu huwa vinafanya nini? Vinatokea. Kwa mfano kama ya saizi hii iliniletea yani uchafu wa kijani. Nikaanza nikampigia daktari, vipi mbona napata uchafu wa kijani? Akasema hiyo wewe usijali wala nini, hiyo inakaa sawa, itabadilika. Kweli baada ya siku 2 imebadilika na kaa natoa kama kawaida. Lakini hapo kwa kemo watu wengi sana Ocean Road kwangu mimi, watu wengi sana uchumi ni kidogo ni nani. Yaani kwenye ukweli tuongee, kama serikali yetu ina uwezo wa kusema kwamba waibebe ile hospitali, kusema kwamba kuna pasenti nusu ilipe serikali, nusu ilipe mnani huyu nani mtumiaji, ingekuwa ni vizuri zaidi. Hamna mtu angekuwa anapotea. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaandikiwa tu anaenda, kwa sababu pale kama timu hii ulitibiwa 300,000. So mimi nilianza kutibiwa 378,000. Lakini nilipokuja mwezi wa mwingine nikaja nikatibiwa 475,000. Kadi nikaja tena sasa mpaka kaja nikamuuliza dokta, kwa nini hii inapanda bei? Akaniambia hii hapa inatokana na dola inafanyeje? Inavyopanda. Kwa nilivyokuja tena hizi temu mbili hizi, kemo ya kwanza ya 4 na ya 4 na ya 5. Hizi nimetibiwa kwa 575,000. Kwa wakasema unaweza ukashangaa ukaja temu nyingine ukaja ukatibiwa kwa shilingi 100,000. Hiyo kitu sio cha kufanya nini? Cha kushangaa. Inategemeana na huko inakotoka. Nikamwambia basi kwa tumeshafanya nini? Lakini kadri unavyozidi kwenda, lakini naambia pale bwana unavyokuja huko na milioni 6, yani hiyo tu hiyo lazima uwe nayo, kwa sababu achana na vipimo hivi vingine ambavyo unavifanya daktari anavyokuandikia akafanya, kwa sababu mtu mwenye saratani haruhusiwi, haendi kwa direct kwamba mimi naenda kuchoma saratani, kuchoma nani kemo, kama ni wa kemo au mionzi, lazima uingie kwanza upime figo zinafanya kazi, ini liko vizuri, damu iko vizuri, na vitu vingine ambavyo unaandikiwa. Kwa hiyo ukienda kule kwa daktari bingwa akwambia bana uko vizuri, unaruhusiwa kwenda kuchoma nini kemo, basi naruhusiwa kwenda kuchoma kemo. Kwa mfano kama kemo ya 4 mimi siku nilipewa wiki 2 nisichome kwa sababu nilikutana na infect ya damu kwamba damu sio nzuri. Kwa hatuwezi tukakuchoma kemo wakati damu sio nini nzuri. Kwa hiyo nikapewa dawa, nikaandikiwa dawa kwa ajili ya kwanza kulitibu ile tatizo, afu ndo nije nifanye nini? Nichome kemo. Kwa hiyo kwa ndugu zangu sisi wa Tanzania, kansa inatibika. Kwa mimi nilipofikia hapa naweza nikasema kansa inatibika kwa sababu kansa yangu nani kemo zangu mimi ni 14.
Kwa naweza nikamaliza mwakani. Na baada hapo ukiangalia vizuri kwamba niko vizuri, naendelea vizuri au imeshaisha, lakini bado nitaendelea na nini? Nitaendelea na dozi, yani kliniki lazima niwe naendelea. Kama napangiwa mwezi 3 au miezi 6 lazima niwe nahudhuria kliniki. Mimi kwa Watanzania mimi nilikuwa naomba msaada wao pale watapoweza kunisaidia, kwa sababu huu mfuko huu nilioonyesha mimi nanunua kwa shilingi 12,000 kwa bei ya jumla, ambao ndani ya pakiti box yake hiyo ina mifuko 7. Sasa mifuko 7 unapiga hesabu kwa siku 4 ambao unatumia ndani ya siku 4 unatakiwa utoe, kwa gharama yake kidogo inakuwa ni juu. Na vile vile kwenye kemo na yenyewe gharama, kwa sababu kemo siwezi nikasema kwamba gharama ni 575,000 niliotibiwa, kwa sababu kule niliambiwa kuna ina uwezo wa kufanya nini, wa kupungua au kuongezeka. Kwa naenda kule nikiwa naenda hospitali sina guarantee ya kwamba mimi naenda na kiasi gani cha hela, kwa sababu unaweza ukafika pale ukaambiwa kemo, ukaambiwa 600,000 au ukaambiwa kwamba 200,000. Kwa hiyo inakuwa ni nafuu yako wewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu msaada kama wanaweza wakanisaidia kunichangia kama mifuko hii ambayo gharama yake kidogo ni mikubwa, kwa sababu ndani ya siku 4 nitakiwa niwe nitoa. Kwa mfano kama mfano kwa sasa na force mpaka kuna wakati naumia hapo penyewe hapa, na nilikuwa naambia utumbo unafanya hivi kwa sababu nilikuja na mfuko miwili nikawezea dharura, nikasema kwamba isije kafanya nini nikaje katokea, kwa sababu yaani ukiwa unachelewa kuutoa utumbo na wenyewe unafanya nini, unakuwa kama unavuta hivi. Kwa mfano hapa penyewe yani utumbo unafanya nini, unavuta unavuta unaachia, ni kwa maumivu. Kuna wakati unapata maumivu alafu muda mwingine kwa natulia, kwa sababu nakuwa nimezidisha zile siku baada ya siku 4, kwa sababu daktari anakuambia bana isizidi, yani ikizidi siku 5, siku ya 6 unatakiwa ufanye nini, umetoa. Kwa hiyo nazidisha kutokana na hali ya uchumi, inabidi nizidishe siku, iwe siku 7 iwe siku 8. Ikifika siku 8 ndio wanafanya nini, huwa wanatoa, au siku 7 huwa wanatoa, kutokana na hali yenyewe nini ya uchumi. Kwa kama ndapata Watanzania wenye moyo wa kunisaidia nitashukuru, na namba zangu nitazitaja hapa ambazo huwa natumia kwenye, kwa mfano natumia mimi Tigo Pesa na line moja tu ambayo ni 0652389454. Jina linakuja Frank David Mwambigija. 0652389454. Jina linakuja Frank David Mwambigija. Mimi nitashukuru kwa wale wenye moyo watakaokuwa wamesikia hii, basi na Mwenyezi Mungu atawabariki.
Sawa, na hapo Dodoma umesema unapatikanaje?
Kwa hapa Dodoma anapatikana Michese, lakini kwa muda mrefu niko Dar es Salaam kutokana na napatikana Sinza, mtaa ule wa Lemi, kutokana na gharama za kusema kwamba usafiri uende urudi ni gharama hizo, unaona bora hiyo hela ukafanyia ukaiweka kwa ajili ya matibabu.
Dar es Salaam maeneo yapi?
Kwa mfano kama hapa nilikuja tu kwa dharura kwamba kuja kuandika barua ya kwenda kuomba kule punguzo kidogo, ambao kesho tunaweza tukaenda tukaichukua.